Tafuta hela na wewe uitwe bosi. Mimi ninasemaje? Nasemaje? Leta utosi hapa.
Mama nakufa. Lakini bosi, mimi na mshono. Mimi na mshono. Jamani, mnisaidie, mniokoe.
Ni bodyguard, afisa usalama, yake ahadi kumlinda mteja bwana. Anapitia mengi kwenye kazi yake, ila muachi nyuma mteja wake, kayatoa kafara di maisha yake, lengo kumlinda tu mteja wake. Bodyguard, bodyguard, bodyguard.
Sasa kuna jambo moja la kuchagua kati ya haya mawili.
Jambo gani?
Swali zuri sana. Iko hivi. La kwanza, nilete watu wa mnada waje kunadi hii nyumba yako. Na la pili, unipe binti yako Sara awe mke wangu.
Ah, Mzee Shah, binti yangu anahusika nini kwenye mambo yetu mimi na wewe? Tafadhali usiniweke ugumu kiasi hicho. Hii nyumba ndo makazi pekee tunayotegemea mimi na binti yako. Nakuomba.
Hilo mimi halinihusu. Alafu kumbuka, wakati ukija kukopa ile pesa uliniambia kwamba ni ya kumsomeshea huyo huyo binti yako Sara. Kwa maana kwamba leo hii nakueleza wazazi kwamba Sara anahusika 100% kwenye hili. Sasa chaguo ni lako, na usichelewe kufanya maamuzi kwa sababu muda wangu una mwisho.
Frankie.
Ni bodyguard, afisa usalama, yake hadi kumlinda mteja bwana. Anapitia mengi kwenye kazi yake, ila mwachi nyuma mteja wake, katoa kafara di maisha.
Vipi? Unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka. Ni mwalimu wake na Jeni.
Oh. Vipi? Na leo unataka kunikagua?
Hapana. Siwezi kukukagua kwa sababu sipo katika majukumu yangu ya kazi.
Kuna muda natamani kuacha kazi kwa magumu anayopitia, ila kiapo chake anakifaa.
Samani. Tunatoka marafiki kama hutojali.
Talifikiria hilo.
Asa nikwambie kitu. Unapi nilola nangu. Ujue kwamba nangu nimeikala China.
Anko unanidanganya.
Unaona nakudanganya? Nimeikala China miaka 4 mpaka kutangola Kichina nikawa nakikijua. Na chingine tu kwamba nilipi nikapi kuja huku mpaka Dangote yule nje akasemaje?
Jeni, unatakiwa ukalale sasa ili kesho wahi kuamka.
We sela wewe. Unajua wako sibebese matatizo ambayo yakuhusu mengine. Mbona unajipa majukumu mengine sina maana wewe? Eh? Wewe nji bodyguard tu wa kunilinda huyu kwa sababu ya usalama. Sikumpangia muda wa kwenda kulala bwana. Hebu ondoka bwana, tuendelee na mambo yetu sisi huku.
Haya yote ni majukumu yetu. Inatakiwa tujue Jeni analala saa ngapi. Pia vile vile inatakiwa tujue Jeni anaamka saa ngapi. Jeni, nenda kalale.
Nimesema siendi, siendi, siendi. Kama leo kuna kulala, nenda kalale wewe.
Samahani kama nitakuwa nimekukosea, lakini nilikuwa sina nia mbaya. I'm so sorry.
Ba. Eti samahani. Sasa samahani unamuomba huyu tu peke yake. Nangu je nikosea? Niombe samahani na mimi.
Ina maana umsikii Makonde anachokisema? Amekwambia muombe samahani.
Okay.
Madamu senji unalola yule nsela alipokuwa na dharau vile.
Achana naye bwana. Kwani yule naye hujamjua mambo yake? Vile vile tu kila siku.
Basi tuendelee na mambo yetu. China pale nilipihenda.
Mimi na usingizi mzuri, nitakiwa nikalale kesho shule.
Unaenda kulala?
Good night bwana.
Na mimi nitangole kidogo Chingereza. Wenda nitakunajua unapi niambia nini sijui good goodbye sijui good nini. Nijue na mimi this yes no goodbye. Nikajua kutangola kidogo. Kwani chani kwani? Bwana Somo vipi kwani? Humu sisi hatuuzi barafu wala zile yo fresh za kuganda hakuna. Labda uangalie mbele hapo, nyumba ya mbele hiyo. Kagonge humu ndio unaweza ukapata humu.
Sasa nani alomwambia ana shida ya barafu? Mimi na shida ya barafu kweli?
Wewe. Kwani bwana wewe, kwani bwana wewe vipi kwani wewe eh? Nangu nimetangola nkuchi kwamba hamu hatuhuzi hivyo vitu. Senze ukangali mbele huko.
Mimi na shida na madamu bwana.
Ha?
Mimi na shida na madamu.
Kwani wako madamu wa humu unanijua wewe? Eh? Au wewe unamhitaji wa nini wewe? Una appointment naye? Ha?
Mbona maswali mengi sana?
Kwa sababu navi kuona wako ufanani kabisa na mambo ya kumtaka madamu humu. Kweli madamu je antake mtu kama wako? Kweli? Eh? Mbona na mambo ya kutesa namna hii wewe?
Makonde.
Eh?
Kuna nini?
Ah, wewe kuna mtu tu hapa mlangoni hapa anachokifanya wala sikilenje ntipo tipo we hivi hivi mtutumuka tutumuka tu. Yaani nji chibonge la hivi hivi nene si nene matatizo tu. Wala si mwalewi wala nini, nji chibonge tu hivi hivi bwana.
Huyu haitwi chibonge, anaitwa Fritenki, ni mpishi wetu mpya.
Kumbe mpishi?
Ndio.
Ba.
Kumbe bwana we mbwembwe zote zile kuja hapa kugonga mlango kwa fujo, prrr, kutaka mpaka kubomoa mlango wetu. Wewe unajua shilingi ngapi huu? Kwa sababu ya kuja kupika tu. Kumbe mpesi ulipi kuu hapa. Eh? Alafu lakini kama unafanana, sababu watu namna hii munapenda kuikala jikoni kula sana, nji maana munatutumuka kila muda. Apeka ingila ng'andi ukatupikie huko.
Siku nikimpata huyu demu, mwanamke mzuri, alafu anajihusisha na mambo ya ujambazi, yaani nikimwona kumweka ndani, aisee, sipati picha hiyo siku.
Oya Bigi Misondo, vipi wewe? Mbona unaangalia kwa kunitamani? Unaletea michongo ya tamaa au sio?
Kwani kikuangalia kuna ubaya gani?
Full Tanki, huyu ndo binti yangu, anaitwa Jeni na yule ni bodyguard wake.
Ah, madam. Hapo kwenye mambo ya kunitambulisha nangu hapo nje kidogo umekosea, lakini samahani. Nangu hapa si kwamba nje bodyguard wake. Nangu nji chawa. Umeelewa? Yaani mimi nji chawa wa huyo.
Sawa, wewe ni chawa wake. Ah, Makonde, Jeni mwanangu, huyu anaitwa Full Tanki, ni mpishi wetu.
Uncle Full Tanki, unajua kupika biriani?
Ya, sio biriani tu, huwa napika mpaka makange ya ubuyu.
Hapo umeniongopea kidogo.
Na hapa na kazawadi kako.
Asante.
Haya.
Makonde, Frank yuko wapi?
Ah, huyu yeye akapini haga hapa, akatangola nkuti kwamba yeye anahenda nje huko kuduka huko. Ametonga tonga muda mpaka sasa hivi hajarudi ujue. Na yeye yule madamu ndio mchongozi yule, ana matatizo siku hizi yule. Hapa mimi ninahisi sijui nje amepata mwanamke huko au nje anasilikiana na masela anavuta bangi sijui. Atakuja kuleta masela humu ng'andi humu, utaanza kuibiwa vitu humu.
Basi sawa, akirudi pia naye utamtambulisha.
Haya.
Haya.
Oi we nsela we. Sikiliza. Kama umekuja humu kwa sababu ya mambo ya kupika, nji huje na mambo yako ya kupika. Si kwamba umefika humu alafu unaanza kuingilia ingilia mambo ya watu, unapita kupita kwenye masekiseni ya watu ulitukuta hamu ng'andi humu. Mambo hayo utakuja kukorofishana humu bwana wewe. Nakwambia mapema hivi. Sobo sitaki kusaboka saboka na kazi za watu.
Afu we mzee, mbona unapenda kunichimba chimba mkwala toka getini kule, unanichimba chimba mkwala tu.
Nakuchimba mkwala?
Eh.
Senje nakuchimba mkwala?
Yaani sijui unanichukuliaje kwa kweli.
Sasa kama nakuchimba mkwala tutakuja kuona humu. Senje tupo ng'andi wote humu. Tutakuja kuonyeshana humu. Yaani wewe. Kwanza mpisi gani unakuwa kama hivi? We mpisi anakuwa hivi? Wewe unataka kutupikia vitu hapa au unataka kupika pika mambo ya ajabu tu hapa, kuchopika chopika tu? Na ole wako upike vitu visivyoeleweka.
Afu usije ananiona mimi mama yake. Yaani huyu bwana huyu Ana minyoo. Ananichimba chimba mkwala, ananichimba chimba mkwala. Jomba vipi wewe? Sijakuja kupika panya hapa. Mi chief kuka. Takutilia sumu.
Mimi nimekubali kukuozesha binti yangu ili tu usichukue nyumba yangu.
Sawa, wewe umekubali kuniozesha, lakini swali, je, na yeye amekubali kuolewa na mimi?
Swala la kuhusu binti yangu kukataa au kukubali niachie mimi. Wewe unanihakikishia ukimwoa binti yangu utanisumbua tena kuhusu swala la nyumba?
Kama kweli nitamuoa, kuhusu deni letu litakuwa limeishia hapo.
Sawa.
Mama, uko sawa kweli? Maana nakuona uko mbali sana kimawazo.
Nipo sawa.
Mama.
Nini? Ah.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Unajua kuna kijana nimetokea sana kumpenda. Yaani mama, natamani yeye ndo aje kuwa mwanaume wangu wa kunioa. Mama. Mami. Kwani shida nini? Mbona unaondoka kwa hasira?
Mapela, mapela.
Bibi kapika mapela na kifaranga cha kuku. Tia hapa, tia hapa, kama hutaki niambie, nikae chini nilie. Anko, njoo tucheze.
Michezo yetu, umoja wetu.
Shajua kwa mazingira bora ya kitaaluma, maadili na mazingira mazuri yanayomzunguka mtoto wako, mlete Montfort. Hapa taaluma na maadili ndipo mahala pake.